Mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya umesitisha maandamano ya kuipinga serikali iliyoratibiwa kufanyika jijini Nairobi Alhamisi ya Mei 4 mwaka wa 2023. Hatua ya muungano huo unaongozwa na Raila Odinga ni baada ya Kenya Kwanza kukubali kumwondoa mbunge Adan Keynan kwenye kuwa mwanachama wa upande wao kwenye mchakato wa mazungumzo. Katika taarifa ya vyombo vya habari, kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi alisema muungano huo umesitisha maandamano hayo kufuatia hatua ya Kenya Kwanza kukubaliana na mojawapo ya matakwa yao yaliyochangia kurejewa kwa maandamano. Uongozi wa Azimio ulikutana na kukubaliana kusimamisha maandamano yaliyopangiwa kufanyika kesho Alhamisi. Hii ni baada ya Kenya Kwanza kukubaliana na mojawapo ya matakwa yetu baada ya kufanya maandamano. Tumewaita wanachama wetu wa kamati ya mazungumzo ili wapokee maagizo mapya kuhusu namna ya kuzungumza na wawakilishi wa Kenya Kwanza, aliandika Wandayi. Hata hivyo, alionya kuwa upinzani utarejea maandamano iwapo serikali itashindwa kuonyesha kujitolea kwa mazungumzo yao. Pia tungependa kusisitiza ya kwamba hatutosita kuendelea na maandamano kwa dalili hata kidogo ya ukosefu wa moyo wa kujitolea na ukweli kutoka upande wa Kenya Kwanza, aliongea. Awali kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na wenzake wa Senate Aaron Cheruiyot walitangaza kuwa Keynan amekubali kujiondoa kutoka kwa mazungumzo hayo na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Saku Dido Raso. Tunashukuru kwa njia ya maridhiano iliyochukuliwa na wenzetu wa Azimio kushiriki katika mazungumzo na kuacha maandamano yaliyopangwa mtaani iwapo Kenya Kwanza itamkatalia mbunge wa Eldas Adan Keynan. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media tena. Vile vile unaweza subscribe channel zetu za YouTube, bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.